Feel like kama nimetengwa. Nilifeel kama nimetengwa kwa sababu niliona kama mama kwa anatupenda. Hiyo ndio kitu ilikuwa inanikera sana, kwa sababu mama alituacha yeye akaenda kuolewa kwingine. Kwa hivyo inamaanisha hakuwa anatuvalue, alikuwa na value kutu kwingine, kwa sababu alienda kuolewa huko akaacha watoto wake. Inamaanisha si hatukuwa wa maana kwake. Hapo ndio yenye shosho alipata ripoti kuwa watoto wake kuna watoto kuna mahali wamewachwa. Sasa hapo ndio shosho akatukujia na akaambiwa ni wale watoto wa mtoto wako huku ndio pale waliwachwa, mama yao alienda kuolewa kwingine. Hapo ndio shosho akaanza kutuchukua, ndio akaanza kutulea pole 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 mpaka pale tumefika. Bado ile kumtrust haija come through sana vile, niko 50-50. Yes, yako na familia ingine na pia na watoto karibu wanne kwa hiyo familia ingine. Hiyo kuachwa na mama, hiyo ndio ilinikera sana, kwa sababu naona wengine pia wamelelewa na wazazi wao, life yao ilikuwa poa, but mimi nilikuwa life yangu ilikuwa ngumu, kwa sababu kila saa ilikuwa like hauna time ya kuassociate na wengine, na pia like nikawa ulikuwa umekaliwa.
Hello guys, welcome to Talk with V, where we get personal experiences from people from all walks of life. Karibu kwenye show.
Asante.
Tueleze wewe ni nani, umeishi wapi na umesomea wapi?
Kwa majina naitwa Freddy Karanja, natoka mtaa unaitwa Kariobangi South, iko Nairobi. Nimelelewa place inaitwa Kiambio. Shule nimesomea shule inaitwa Ofafa Jericho Primary. Nikienda high school nikasomea shule inaitwa Makongeni High School, iko zote ziko hapo Nairobi. Mi ni coach, mi ni referee, mi ni life skill educator.
Maisha yako ya utotoni imekuwaje?
Imekuwa poa but ina changamoto zake pia. Pia nimegrowia pale nimegrowia, nimelelewa na shosho. Na pia imekuwa pia challenges like shosh kulingana na story ya shosho ananipatia like mama wakati anaenda kuolewa kwingine aliweza kuniacha kwa mtaa. Hapo ndio yenye shosho alipata ripoti kuwa watoto wake kuna watoto kuna mahali wamewachwa. Sasa hapo ndio shosho akatukujia na akaambiwa ni wale watoto wa mtoto wako huku ndio pale waliwachwa, mama yao alienda kuolewa kwingine. Hapo ndio shosho akaanza kutuchukua, ndio akaanza kutulea pole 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 mpaka pale tumefika. Nililelewa na shosho ukianzia kuanzia class 1 ashatupeleka shule. Kwanza ilikuwa ina public school, ashatafutia pia ma sponsors wa kuweza kutusponsor tukiwa shule. Sasa ilikuwa like ukitoka shule kuna kazi na kungoja, hata ile time ya kufanya homework hakuna, kuna kazi na kungoja. Ushaanza kufanya kazi, shosho ameenda kwa chama, akitoka tena chama kuja bado kazi inaendelea, ukimaliza tena ni kulala. The more life, the more una grow, the more pia challenges unakutana nazo. Like pia alikuwa kwa machama hizi za miradi, hizi chama za miradi pia shosho anataka involved hizo kazi yenye unafanya ndio uweze kupata, ndio ukiwa involved wakati doi inatoka pia uweze kulipwa pesa na ya shosh. Kama hufanyi hivyo pia ni vita. Changamoto ni mingi kwa sababu shosh pia alikuwa mwashi na pia ni mtu hapendi kuona mtoto akipotea, kwa sababu pia lazima kuwe vita. Akifanya kitu kidogo ni vita, na pia ile time ya kucheza na watoto wenzako au unapata hiyo time, kwa sababu alikuwa anakuweka kwa biashara, ukitoka shule kwa maji, ukitoka shule kwa maji, hana hiyo freedom ya kuweza kuassociate na watoto wengine pia. Wakati tulichukuliwa na shosho akaweza kutulea na alikuwa ashatutafutia sponsor kuweza kutusaidia tuweze kuendelea na shule. But venye tuligrow, kuna sometimes mama alikuja akachukua sister tu kuweza kubond na sister yangu vizuri sana, kwa sababu mama alikujia sister yangu na hivyo ndo mama akaenda kana sister yangu. Sasa mimi nilibaki kama nalelewa na shosho mimi nikiwa peke yangu. But kwa saa hii sister yangu ako sawa, sasa pia ana familia yake, kwa sababu yeye alioleka na si eti alimaliza mpaka grade 8. Alifika class 7 akakuwa mjamzito. After kuwa mjamzito sasa hapo ndio pia kwa mama akaweza kutoka akaweza kuwa na life yake. Ni kufika grade 4 ama class 4 during the past post election ya 2007 ndo nikaanza kushift kwenda kuishi na aunt. Hapo kwa aunt I think nilikuwa na freedom kwa sababu pia kulikuwa na watoto wenzangu hapo, tunaweza kuwa associate pia tunaweza enda kucheza na watoto wengine kwa sababu ilikuwa poa. Aunt pia alikuwa amejaribu yake yote kutulea pamoja na watoto wake mpaka nikafika class 8.
Pia kwa sababu alikuwa pata recommendation kutoka kwa shule kuwa huyu mtoto ni mzuri, na pia tumeona ako passionate kwa kama kiongozi, tuweza kumpatia cheo fulani kwa shule kama head boy. Sasa hapo life ikaendelea vizuri, nikamaliza class 8 vizuri, nikaingia high school. Kuingia high school bado aunt akaendelea kunisaidia, kunisponsor. Kuendelea na high school pia ikafika form 3 tukakuja tukakosana na aunt kidogo. Like pia akaona like atasikiza watoto wake sana kuliko pia huyu mtoto mwingine, kwa sababu mtoto ni wa sister yake, but watoto wake ndo wana come first. So kenye nilikuwa namwambia naona ni kama na try kumtenganisha na watoto wake. Sasa hapo ndio ikakuwa challenge, ikakuwa like kila mtu aishi life yake. Sasa hapo nikakuja nikaenda kwa kanisa. Kanisa ndio ikaanza kuni pastor akasema atanisaidia kunilipia nyumba na pia kunipatia chakula ndio niweze kuendelea shule. Life ikaendelea tu mpaka wakati nikamaliza form 4.
Vile ulitoka kwa aunti yako ulienda kuishi peke yako?
Nilianza kuishi life peke yangu nikiwa form 3.
Ukiwa form 3. Maisha ya kuishi peke yako ilikuwaje?
Ilikuwa na changamoto zake kwa sababu pia sometimes uko unafikia pahali uko unaweza unajua haujui pahali utakula pia. Ukitoka shule pia akili yako inagongosha kula shule, jioni utakula nini ndio kesho uweze kuamkia kurudi shule.
Fanyaje ndio ukaweza ku push through life?
Kupitia through my friends kwa sababu pia wali come through wakaweza kunipatia pia support na pia ku encourage. Lazima akatuambia life lazima iko na challenges. Hakuna life, hakuna mtu maisha yake inakuanga tu straight. Lazima kuwe na hiccups.
Na financial support ulikuwa unatoa wapi mostly?
Kupitia kwa pastor wa kanisa na pia other friends kutoka kwa kanisa pia. Kitu ambayo ilinifanyikia kwa life yangu ile inanikera sana ni hiyo kuachwa na mama, hiyo ndio ilinikera sana. Kwa sababu naona wengine pia wamelelewa na wazazi wao, life yao ilikuwa poa. But mimi nilikuwa life yangu ilikuwa ngumu kwa sababu kila saa ilikuwa like hauna time ya kuassociate na wengine, na pia like ni kama ulikuwa umekaliwa. Kwa sababu shosha hakuwa anakupatia time yako enough ya kucheza. Ukitoka kazi, ukitoka shule uko na kazi. Asubuhi tena ukienda shule, na pia shule hukuweza kutoka, au unaweza kutoka late, like kuna during sports unataka kujiinvolve na wengine during sports, kwa sababu shosha alikuwa anataka by saa 7 kama shule unatoka kitu kama saa 6, by saa 7:30 uko umefika nyumbani.
Na ulikuwa una feel aje like ukiona watoto wengine wana grow na mzazi na wewe mama yako yuko, lakini hauna hiyo chance ya kukuwa na yeye?
Hiyo time nilifeel like kama nimetengwa. Nilifeel kama nimetengwa kwa sababu niliona kama mama kwa anatupenda. Hiyo ndio kitu ilikuwa inanikera sana kwa sababu mama alituacha. Yeye akaenda kuolewa kwingine. Kwa hivyo inamaanisha hakuwa anatuvalue. Alikuwa na value kutu kwingine kwa sababu alienda kuolewa huko akaacha watoto wake. Inamaanisha si hatukuwa wa maana kwake. Amegrow nao watoto wake, wamegrow wakiwa kwa mama yao. Mama yao amewalea, amewasomesha, na hata sasa pale wamefika bado wanasomeshwa, bado mama ako nao. But pia hiyo ni poa. Hatuwezi ongelea sana but ni poa kwa sababu pia watu wake pia atakuja kufundisha hapo mbele venye life iko.
At what point ndio uli create relationship na biological mom?
After nishapata kazi yangu. After nishapata kazi ndo tukaanza communicate, kuanza kuongea. Akianza kuniambia, sikimpigia simu akiniambia pia hana shida na mimi, pia naweza kumuelewa, pia alikuwa na challenges zake. Kama mzazi nikamuelewa.
Relationship yako na yeye iko aje saizi?
Sasa iko better. Like kama sasa wakati anataka support pia lazima nipigie simu, na wakati anataka pia support naweza muinvolve ama pia naweza kosa, kwa sababu bado ile kumtrust haija come through sana vile. Niko 50-50. Yes, yako na familia ingine na pia na watoto karibu wanne kwa hiyo familia ingine. Sasa mimi huenda huko kama kuwatembelea.
Relationship yako na siblings wako kule mamako aliolewa iko aje?
Relationship yetu iko sawa kwa sababu at least nisha go some training kujua venye unaweza associate na watu wengine na hata pia venye unaweza associate na watu wa kwenyu, kwa sababu sichukulia personal, kwa sababu iko poa, tunaongea, we have fun, tunatembeleana pia.
In case mama yako akuwa anaona hii video, unaweza mwambia aje?
Mimi nasema just in case akiona, nasema tu mimi nilimsamehea, hiyo iliisha, kwa sababu pia yeye ni mzazi wangu, hata nifanye nini still atakuwa kwa mzazi wangu. Ili msamea na imeisha.
Tunaendelea tu kubond tukijua si ni one family. Bado nampenda. Yeah, sina chuki. Niko sawa. Nampenda sana.
Best moment yenye umeshare na mama yako na nyanya yako unaweza tuambia kidogo?
Her best moment nasema ya Shoshi. Ya Shoshi ndio tumeweza kuinteract sana na Shoshi. Yeah, best moment yake ni kutupigia story pia, hii imekuwa best moments. Na pia za kusema like kama sasa ukimtembelea kwa wale watu wenye analea kwa saa hii, anaweza kuambia you better ukuwe kama huyu. Huyu alikuwa kichwa ngumu, alikuwa ananisikiza, nikifanya hivi, nikimwambia hivi anaanza kufanya hivi. Sasa hiyo ndio best moment yangu kwake. Kushare stories na pia kuweza kulinganisha na watu, kuweza kuambia watoto waweze kufuata njia zetu wenye tulikuwa tukiwa kwake. Relationship ya shosho yangu iko sawa, haijaharibika. But relationship ilikuwa shida ni yangu between me and my mom. But ya shoshi ilikuwa poa. Si ilikuwa shoshi ilitoka bali ilitoka kwa sababu ya post election, juu pia huko kulikuwa na violence kupitia hiyo post election ya 2007.
Kuna hiyo kitu yenye unaweza kuwa unataka kuambia nyanya yako, like umesema one day nitakwambia hii kitu.
Ya kwanza ni ya kusema Mungu atambariki, na ingine pia nikaweza ile one day ningependa kumwambia ni kuwa naweza sema alikuwa mtu wa maana kwa life yangu, ameweza kunisaidia mpaka pale nimeweza kufika. Kama si yeye sidhani kama ningeweza kufika hapa nimefika, kwa sababu yeye ndiye amekuwa kama caregiver kuanzia nikiwa mtoi mpaka pale nimefika. Anasema tu ni kupitia mkono wake. Pia naweza kumpongeza sana kusema asanti, na pia nasema God azidi kumbless na aendelee kuishi miaka, miaka na miaka. Pastor yule aweza kunisaidia anaitwa Pastor Francis, amenisaidia sana when it comes kulipa rent nikiwa shule mpaka wakati niliweza kupata kazi, ndipo hapo akanifundisha jinsi ya kuwa responsible, na pia sasa naweza sema naweza mshukuru sana, na pia Mungu azidi kumuinua na pia milango zidi kufunguka, kwa sababu kama si support yake sidhani kama ningefikia pia hapa pale niko.
So saizi unafanya kazi gani?
Sasa nafanya na organization inajiita Vijana Amani Pamoja, whereby tuna empower young people kwa community through sports na pia kupitia life skills. Hiyo ndio kazi tunafanya kwa community na pia kuweza kuinvolve community stakeholders.
Ukideal na mayouth, kuna kesi yenye ulipatana nayo ikakuwa challenge sana ukashindwa vile utaihandle?
Challenges ziko like unaweza kuwa unafundisha mtoi about drugs, wenye asiweze kujiinvolve kwa drugs, nisiweze kujiinvolve kwa drugs, but at sometimes unaona mtu amegrow, but kulingana na ile environment amegrow hiyo, unampatia pia mtu anatumia drugs, unashindwa kwani alikuwa anakupuuza ama hukupeana correct information. Hapo kwa sports, when it come to sports na deal na both genders, kwa sababu tunataka tunasaidia watu wote, kwa sababu uki rely on one gender hapo hakuna kitu pia unaweza, hapo hakuna kitu umesaidia, kwa sababu community iko na both genders, lazima uweze kuempower wote, na pia wakimake it in life pia itakuwa pia kuna step unajijengea pia, na pia kuna venye unajenga jina yako hapo mtaani. Na deal na category kuanzia 10 years to 16 years. Mi mpaka nafundisha wasichana,
Okay, tell me.
mi mpaka nafundisha wasichana menstruation, but niko involved na organizations kwa sababu siwezi enda peke yangu, naenda kama organization whereby kwa sababu organization pia inanisaidia like kudistribute pads. Like hapo kwa shule tuna visit mashule, tunaweza kuwafundisha about menstruation na pia about life skills, na pia at the end kuna venye tunapatia pia pads, kwa sababu pia kuna wengine wako na challenges za kupata hizo pads. At least ukimpatia hiyo pad moja nashukuru, kwa sababu pia ameweza kugain, kuna knowledge ameweza kugain na pia kuna kitu itamsaidia baadaye. Yeah, challenges zinaanzia home. Like huu mtoi, kwa sababu huu mtoi pale mtaa ako na challenge ya kupata hiyo pad, na akitaka hiyo pad kuna venye anapitia, maybe unaweza pata anaweza forciwa, unaweza pata anafosiwa ku have sex ndio aweze kupata hiyo do. Na pia akikuja shule, kwa sababu unajua mwalimu pia mtoi akiwa mtaani, mwalimu ajui kenye mtoi mtaani ana go through. But pia kwa hiyo shule yenye tulitembelea tukawafundisha about menstruation, pia kuna venye mwalimu alikuwa anataka kugain, like alikuwa tumpatie hizo pads zote ndio aweze kuuzia watoi, kila pad amuuzia 50 50. But pia si tuko na ile kitu ilikuwa kitu ya kukera, it's better akose tuende tu nazo, kwa sababu mtu ndo tulimfundisha na hizo vitu zilikuwa tumetarget watoi. Sasa yenye tuliona mwalimu anataka hizo pads ziweze kulipisha watoi akiwapatia, tukasema afadhali tuende nazo tupatie shule ingine yenye iko in need.
So journey yako ya sports imekuwaje?
Journey yangu ya sports imekuwa very much successful kwa sababu nilianza kuwa recognized nikiwa form 2, kwa sababu nilikuwa nishaanza kuwa published kwa magazeti kuanzia form 2, kuwa story inasema kuna coaches Muyang ako shule fulani, na pia kuna talent ananacha pale mtaani pale ghetto ya City Carton, na kuna watoto kadhaa anasaidia pale mtaani. Kwa hiyo ndio iliweza kufanya kuweza kuni market pale mtaani, kwa sababu hata saa hii hata wanasiasa wako wana recognize kupitia through sports, kwa sababu pia wanajua coaches, kwa sababu wasema ule coaches amesaidia watoto wengi, kwa sababu pia ukitaka support kwao watakupatia, kwa sababu wanasema uko passionate kwa hiyo kazi yenye unafanya. Timu yenye nilikuwa nao pale mtaani inajiita Kariobangi South Soccer Academy. Iko base pale Kariobangi na tuna train ya uwanja inaitwa Buruburu 1 Primary School. Tunafundisha category kuanzia under 10 mpaka under 16. Hapo ndio aim yetu, si kucheza ball peke yake. Aim yetu ni kubond na pia kugrow wote pamoja.
That was our story today. Kindly subscribe, share and hit the notification bell so that every time we post a new video, you'll get to be notified. See you in the next episode.